Ebana, shout out za nguvu kwa washikaji zangu wote ambao tayari wamekwisha kusubscribe The Minutes TV. Hii ni ku make sure kwamba hakuna ambacho kinakupita kutoka hapa, so thank you so much. Lakini kwa wewe ambaye pengine leo hii ndo mara ya kwanza kutia maguu pande hii hapa, ni kusihi subscribe, alafu bonyeza alama ya kitufe ama kengele ambayo utaona chini ya video ili wa kwanza kusanuka na info zote ambazo tunakudondoshea on time kupitia Chimbo Amazing. Naizungumzia The Minutes TV. They call me Miss Dotcom and right here tonight Diamond Platnumz. Bana, story kubwa kutoka Instagram imekuwa ni lile tamasha ambalo lilifanyika kule Sierra Leone ambao Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walitumbuiza kule. And guess what? Tamasha ambalo lilifanyika Sierra Leone linafahamika kama Eco Festival. Once tulikuwa hatufahamu ilikuwa ni festival ambayo inahusika na nini, yani ni tamasha ambalo lilikuwa inahusika na nini, lakini nimekuja kufahamu kwamba ni tamasha ambalo liliandaliwa na linajumuisha wasanii wa kanda ya magharibi, lakini pia Diamond Platnumz akawa ni msanii ambaye amepata nafasi kutumbuiza kwenye jukwaa hili hapo. So maswali yalikuwa mengi and stories zimekuwa nyingi, na hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kuposti akisema ticket sold out, lakini pia lile shangwe ambalo alilipata kule kwenye tamasha hili hapo la Eco Festival. So people were like, ehe, mbona ulikuwa unasema kwamba ile tamasha ni la kwako, mmeliandaa nyewe wenyewe, lakini kumbe tumekuja kufahamu sio la kwako, umealikwa na haujaperform peke yako. Kwamba lile shangwe ambalo unajisifia limetokana na wasanii wengi ambao wapo kwenye performance hii hapo. Namzungumzia pia Jose Chameleone kutoka nchini Uganda ambaye pia ni mmoja wa wasanii ambao walipata nafasi kutumbuiza kule. Lakini mimi nachojaribu kuangalia ni namna gani ambavyo wabongo wengi, mashabiki wengi wa kibongo wamekuwa negative na hichi hapa ambacho anakifanya Diamond Platnumz, shangwe ambalo amelipata Diamond Platnumz. Sielewi ni kwa nini, sijui ni kwa nini watu wengi wanaichukulia negative, sijui kwa nini Watanzania wengi tunashindwa kuwa proud na kile kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, kwa sababu mwisho wa siku tuende mbele turudi nyuma. Inawezekana kweli wewe sio shabiki wa Diamond Platnumz, inawezekana kweli upendi muziki wake, inawezekana labda upendi lifestyle yake, lakini mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Bado hajatokea msanii ambaye anaweza akasimama na akaipeperusha bendera kama vile ambavyo anafanya Diamond Platnumz. Hayo ni kwa macho yangu mimi, ni kwa maoni yangu mimi. Nafikiri ikifika time ya kupeana heshima tumpe heshima yake. Na hata kama ameshatokea hao wasanii ambao wanaweza compete na Diamond Platnumz, still tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza kuiwekea heshima Bongo Flava. Kama ulikuwa ufahamu, Diamond Platnumz huyu ndiye aliyekuwa anakomaa kwamba msanii alipwe kiwango kikubwa cha fedha. Aliwahi kustiki na kusema kwamba lazima yeye alipwe milioni 10. Na ikawa hivyo, na siku hizo wasanii wanalipwa pesa nzuri. Hii ni kutokana na msingi ambao tayari Diamond Platnumz ameutengeneza. Lakini kukukumbusha zaidi, pamoja na kwamba msanii Alikiba alikuwa ni msanii wa kwanza kuipeperusha bendera kimataifa wakati wa 18, ile project ambayo ilifanyika na msanii mkubwa kutoka Marekani, namzungumzia R. Kelly. But still design kama Alikiba hakutendea haki hivi nafasi hiyo, ni kama yeye hakuichukulia kama opportunity ya kujitangaza zaidi. Lakini tumeona Diamond namna gani ambavyo huwa halazii damu fursa yoyote, yani ikitokea kitu lazima kihappen, kina happen kweli. Kwa hiyo tangu ambapo ameanza kutafuta network pale mwanzo, kutafuta connection, tumeona namna gani ambavyo anazidi kukua day after day. So mwisho wa siku inabidi tukubaliane kwamba huyu jamaa anafanya kazi, huyu jamaa kweli ana fan base kubwa. Pamoja na kwamba kile ambacho kimefanyika kule Sierra Leone ni festival ambayo imeandaliwa kule na inajumuisha wasanii tofauti tofauti kutoka ukanda wa magharibi, lakini shangwe ambalo Diamond Platnumz amelipata kiukweli kabisa, yani hata kama una chuki binafsi au utanyamaza. Nimeshuhudia kupitia video clips ambazo ameziposti mwenyewe Diamond Platnumz, mashabiki kutoka Sierra Leone ambao hawatumii lugha ya Kiswahili nchini kwao, yani sio lugha yao kabisa, wakiimba na Diamond Platnumz Tetema, wimbo ambao ameshirikiana na Rayvanny kutoka WCB pia, mwanzo mwisho. So you can imagine kiasi gani ambavyo Diamond Platnumz ana fan base kubwa na watu wanamfuatilia sana na wanaopenda mziki wake. Wimbo wa Kiswahili ambao umeandikwa Kiswahili karibu 99%, lakini mtu ambaye haifahamu vizuri lugha hiyo anaimba mwanzo mwisho.
It's a good step na ni kitu ambacho Watanzania tunatakiwa tujivunie, tuwe proud nacho, kwa sababu tayari ni inaonyesha ni kiasi gani lugha yetu ya Kiswahili inakuwa na inaendelea kujitangaza kwenye nchi tofauti tofauti. Lakini pia nimevutiwa na kile kitu ambacho amekiandika Romy Jones ambaye ni ndugu wa damu kabisa na Diamond Platnumz, lakini pia ni DJ wake ambaye ni officially na anakuwa naye kila ambapo anafanya tour zake ama show zake. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, amejaribu kuhoji kwamba pengine anaona wanamchukia zaidi, kwa mtazamo wake yeye wanamchukia zaidi Diamond Platnumz sio mashabiki, ila ni wasanii ndio wanamchukia zaidi, na anashindwa kuelewa. Yeye binafsi amejaribu kujihoji, anashindwa kuelewa. So ametaka kuwashirikisha kidogo raia kwamba wanahisi kwa nini pengine hao wasanii wenzake wanamchukia Diamond Platnumz. Hilo ni swala la kwanza, kwamba unahisi ni kwa nini Diamond Platnumz anachukiwa na wasanii wenzake. Lakini second, unahisi pengine kwa sababu Diamond Platnumz amewazidi kimaendeleo wasanii wenzake ndio maana wanamchukia. Lakini number 3 ni kwamba au pengine kuna sababu zingine za ziada ambazo hatuzifahamu, labda pengine Diamond Platnumz ana madharau hivi au nini, ndio maana wasanii wenzake hawampendi, ndio maana wasanii wenzake wanamchukia na hawawi proud naye, hawamchukulii kama mfano. So wewe pia utaniambia kwenye comment yako hapa chini, do you think kwa nini watu wengi wanamchukia Diamond Platnumz na hususan wasanii wenzake? Hawajaribu kujifunza kutokana na kile ambacho anakifanya, lakini wanazidi kumkwamisha, wanazidi kumponda na vitu kama hivyo. Unahisi sababu ni nini? Nini kifanyike? Na kama ikiendelea kuwa hivi, unahisi kuna mtu atakuja kusimama amzidi Diamond Platnumz au awe competitor wa Diamond Platnumz? Mimi binafsi sijaona, kusema za kweli kabisa, sina team, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nikiangalia kutoka kwenye scratch ya Diamond Platnumz tangu aanze muziki mpaka leo hii, bado sijaona mtu ambaye anaweza akasimama na kucompete naye. Wanajaribu jaribu kweli, wapo ambao sasa hivi kidogo wanajitahidi, lakini kama tuendelea kuchukiana hivi, kutokusapotiana, mtu anafanya vizuri, sidhani kama tunaweza kupeleka game yetu mbele. So issue ya msingi mimi nafikiri ushirikiano na kupendana, ila kupendana kidogo ni ngumu eti. So kwenye maendeleo chuki haiwezi kukosekana. Kwenye maendeleo roho mbaya lazima iwepo, lakini kama Watanzania, Mtanzania mwenzetu anapofanya jambo zuri, mimi nafikiri ni kitu poa kumsupport. Sasa hivi tuna watu ambao wanatuwakilisha vizuri sana kwenye mashindano mbalimbali. Tuna Samatta, kwenye sanaa, tuna Samatta, tuna Diamond Platnumz, tuna Mwakinyo na wengine wengi wanakuja, lakini sifikiri kama itakuwa ni kitu poa sana kunyoosha kidole pale ambapo mtu anafanya vibaya, lakini tunashindwa kumpongeza ama kupaza sauti pale mtu ambapo anafanya vizuri. So sometimes utimu unakuwa hauna maana sana. Kwani huwa na utimu wakati mtu anawakilisha nchi, anailetea sifa nchi? So ifike time tupendane, au sio? So drop your comment hapo chini tuende sawa kwa kile kitu ambacho unakifikiria wewe. Kwa nini unahisi wasanii wanamchukia Diamond Platnumz au hata mashabiki? Unahisi kwa nini wanamchukia Diamond Platnumz? Lakini sasa tuwazungumzie wasanii. Ni kwa sababu wanamtamani hivi, kwamba wanatamani wawepo kwenye level yake, au kawazidi sana, au kuna vitu vingine kama hivyo ambavyo anavihoji Romy Jones. So twende sawa, shusha comment yako hapo chini, lakini pia na kusisitiza sana usiache kupitia chimbo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minutes TV, but Instagram ni theminutes.tv. So they call me Miss.com, yani unanitaga Miss.com. Usiache pia kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram, napatikana kule kiroho safi vizuri kabisa, sinaga nyodo wala nini, tuna chat tu fresh. Lakini niseme asante sana kwa kuchukua time yako kunisikiliza kwa time yote hii hapa. Leo tulikuwa na Diamond Platnumz na umesikia yale ambayo nimeyashusha kutoka kwa Romy Jones, lakini pia kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Tukae home kiroho safi. See you next time. Bye bye.